Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako hadi kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao lingine kubwa zaidi. Hapa nazungumzia kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, kombe jipya kabisa ambalo limeweza kutengenezwa pamoja na bodi ya ligi pamoja na TFF ambao limeweza kutambulishwa. Kwa hiyo Yanga akiweza kufanikiwa kuchukua kombe hili, basi anakuwa anachukua kombe jipya kabisa kwenye maganda yake, kombe ambalo liko katika mfumo mwingine. Sasa unafahamu Yanga bado alama tatu tu muhimu kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu. Kumbuka Yanga pia anakwenda kushiriki mashindano makubwa barani Afrika. Hapa anazungumzia kombe la klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba tayari ameshaweza kukata tiketi na ni miongoni mwa timu ambazo zitakwenda kushiriki kutoka Tanzania. Sasa Yanga wameendelea na usajili kimya kimya, usajili mahili kabisa ambao utakuja kutikisa Tanzania, na pia sio tu kutikisa bali kuweza kufanyia marekebisho kile ambacho wao wanakihitaji kwenye mashindano makubwa. Kumbuka Yanga sasa hivi wana pesa za kuweza kumsajili mchezaji yoyote na kuweza kumlipa kiasi cha fedha ambacho anaweza kakitaka. Hapa nazungumzia wachezaji ambao wanacheza soka la humu ndani Afrika kwa mkwanja ambao Yanga wako nao sasa hivi, basi bila shaka hawezi kumwacha mtu yoyote. Sasa Yanga wameweza kutangaza majina ya wachezaji wanne ambao unaambiwa hawa tayari wameshaweza kuwasajili, bado tu kuweza kuwatambulisha, na kila mmoja utaweza kumuona akiweza kutambulishwa. Lakini kwa kuanza kabisa, wa kwanza kabisa si mwingine bali unazungumzia huyu ni miongoni mwa wachezaji kutoka kule Burkina Faso, si mwingine bali ni Steven Ki Aziz. Unafahamu Steven Ki Aziz ni miongoni mwa wachezaji ambao waliupiga mwingi pale ASEC Mimosas. Unaambiwa tayari injinia leo hii ameweza kupanda ndege kuelekea kule Burkina Faso kwenda kukutana na wakala wa Steven Ki Aziz kwa ajili ya kusaini mkataba kwa ajili ya Steven Ki Aziz kuweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo dili hilo unaambiwa tayari limeshafikia asilimia zaidi ya 90, huku mchezaji mwingine ambaye anatua Yanga unazungumzia Lazarous Kambole. Huyu ni miongoni mwa wachezaji kutoka kule Orlando, hapa nazungumzia ni Kaizer Chiefs, miongoni mwa wachezaji hatari kweli kweli, unaambiwa anatua pale ndani ya kikosi hiki cha Yanga. Huyu ni mmoja kati ya maforward ambao walitikisa kule South Africa, unaambiwa anakuja kuweza kukipiga na klabu ya Yanga kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa za uongozi wa Yanga. Mtu mwingine unazungumzia si mwingine bali huyu ni Tuisila Kisinda. Kisinda anarejea kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha Yanga akitokea kule nchini Berkane, kwenye klabu ya Berkane kutoka kule nchini Morocco, ambako unazungumzia ndio Tuisila Kisinda alikoweza kuelekea mara ya kwanza. Unaambiwa anarudi kuja kuwasaidia mabingwa hawa wa kihistoria kwenye safari yao ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo ndio maana wameweza kuona wanahitaji wachezaji wenye uzoefu zaidi. Mtu mwingine unazungumzia SC. Hapa nazungumzia BM3 Bernard Morrison. Nafahamu kwamba sakata la Bernard Morrison kurudi Simba sasa hivi imekuwa tena ni jambo gumu. Unaambiwa si timu ambayo alisema kwamba anarudi Tanzania kujiunga na timu miongoni mwa timu hizo basi ni klabu ya Young African. Yanga unaambiwa wameweza kumsajili Bernard Morrison kwa mkataba wa miaka 2. Wanasubiri tu dirisha la usajili liweze kukamilika waweze kumtambulisha BM3 kwa mara nyingine tena ndani ya kikosi chao cha Yanga. Kumbuka pia kocha Nabi aliweza kuomba uongozi wa Yanga waweze kumletea mtu kama Morrison. Kwa hiyo tayari ameshampata Morrison, basi hakuna haja ya kutafuta mtu kama Morrison. Ila hii ndio orodha kamili ya wachezaji takriban wanne ambao wameweza kusajiliwa pale Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.